Alright, hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za Kwangu. Kapita katika maeneo kadha wa kadha. Mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na kama ndio wajiunga nasi leo, basi hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Ni wakati tupita pite kwa pamoja. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika, na nikaanzia katika eneo la wapi? Eneo la Kimana kwa kule Kajiado, ambapo basi kuna nusura mmoja apewe kichapo kuchomea bosi picha. Yaani kuna mtu mmoja ambaye licha kwamba walikuwa wanasoma na bosi kwenye shule moja, alafu amefika mahali huyo bosi wake akapata kazi kwa NGO fulani, na baada ya kupata kazi akafika mahala ambapo akamwajiri kazi. Baada ya kumwajiri kazi, jamaa anaenda kuanza kuambia wafanyikazi wengine amba unaona bosi huyu tulikuwa nasoma na yeye, hata hakuwa ananishinda class. Kwanza hesabu alikuwa anauma nje. Sasa wewe unaenda kumchomea bosi. Hey, kile kitakupata. Bosi ni bosi, yeye si comrade, yeye si colleague wako wa kitambo. Huyo ni bosi wako, maana anaweza akafika mahali akakuandikia tu email peke yake na umeenda nyumbani. Kwa hivyo please, mambo ya mazoeana na bosi wachana nayo, hata kama mlisoma pamoja achana naye. Naam, nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Bamburi Mombasa. Bamburi Mombasa, kuna kioja kilitukia ambapo kuna dem mmoja alionywa na wenzake. Kuna mwanadada mmoja alionywa na wenzake akamwambia, we utaharibu ndoa wewe. Kisa na maana, huyu mwanadada ako pale ambapo alikuwa kwenye uchumba, wakakosana, wakatofautiana. Baada ya kutofautiana akapata mwingine mzuri, wakaoana. Na baada ya kuoana, sasa kinachoshangaza ni kwamba huyu binti akiwa kwenye mazungumzo kila wakati anajipata anaongea kuhusu ex wake. Anasema, unajua ex wangu alinibayanga, unajua ex wangu alinifanyia. Sasa kama ex wake alikufanyia na akakuwa mzuri hivyo, si ungeolewa na yeye? Mlitofautiana mkaachana. Sasa saa hizi unaanza kusumbua wengine, unajua ex wangu, unajua. Na wengine wakamwambia, we utaharibu ndoa yako. Maana hata wakati mwingine anasema tu hivyo akiwa na mume wake. Akiwa we ni mume wa huyu binti utadu? Sikia vile binti anaongea kuhusu ex wake. Ai, we, utaharibu ndoa yako. Kwa hivyo kama iliisha, achana nayo. Anasema ukiachwa, achika, wacha kulazimisha, au sio? Kwa hiyo basi utamwaga unga bana. Naam. Unapotafakari juu hayo yalifanyika kule Bamburi Mombasa, nikavuka moja kwa moja hadi eneo lingine hapa, eneo la Tala Kangundo. Tala Kangundo, kuna jamaa mmoja ambaye basi yasemekana kwamba alishtuka, alikemewa vikali. Jamaa alikemewa vikali wakati kwa kueneza umbea kijijini kwamba eti aliambiwa na mganga kwamba wakwe zake ndio wanamroga. Yaani wewe umeoa msichana wa mtu, alafu umefika mahali sijui unajua watu wa Tala nao Kangundo. Akaenda kwa mganga, mganga akamwambia kwamba wenye anakuroga ndio sitajirike ni wakwe zako. Sasa mwenyewe hatujamaliza mahari. Ukisema anakuroga, sasa watapata wapi mahari? So anaeneza umbea. Unajua wakwe ni watu wa kuheshimiwa. Sasa anaeneza umbea kwamba wakwe ndio wanamroga. Hata akiwa wewe ndio basi baba mkwe, utafanya? Unasikia kabisa huyu kijana wako, your son in law, anaweza umbea kwamba wewe ndio unamroga na wewe si mchawi. What will you do? Tabia chwara. Hiyo tabia chwara pia. Naam. Nikitoka pale basi nikielekea kumalizia, mpendwa msikilizaji ama mtazamaji, nikafika eneo moja ambalo ni eneo la wapi? Eneo la Karen. Karen hapa Nairobi. Kuna jamaa mmoja ambaye alitoka akaenda kutembelea mpenzi wake, of course, kawaida, lakini akafika kula amelewa. Sasa akawa anapigia watu kelele, mpaka mpenzi wake anamkanya. Alimkomesha akamwambia siku, unajua watu wakutania mtandaoni. Mmekutania mtandaoni, mnaona mnapendana. So wakati mmoja akaamua kutembelea huyu dada, maana dada anaishi Karen. Kwenda kule akafika huko kalewa, kulewa, kelele alikuwa anapiga mpaka dada anasema sikujua uko hivi. Sikujua uko unapiga, mbona disturb watu? Huku ni Karen bwana. Huku ni Karen. Sasa sijui hiyo uhusiano utaendelea kweli? I doubt. Sijui. Lakini basi ni watu ambao walikutania wapi? Mtandaoni. Semi kitu. Ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, tupatane tena kesho panapo majaliwa tuendeleze zaidi. Na kama wajiunga nasi hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, weka comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, no click notification bell, kuna alama kengele hapo chini, alafu weka comment yako hapo chini. God bless you, I love you all. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu, nikisema kuishi kwingi, kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. God bless you. See you next time. Na maoni yako kuhusiana na vile ambavyo tutaendelea pia ni muhimu. Bye bye.